Alright, mambo vipi bwana, mimi naitwa Mchaga OG kutokea Wasafi Digital, Wasafi News. Bwana, kwanza kabla hatujaendelea mbele wala hatujafanya chochote, nikupe mchongo kwamba mimi nimevalishwa, nimepoa kutoka kwa Young Master, mikoti ya laser kama hii, jeans kali, t-shirt kali, vieni, kofia kali, pama kali unaweza kupata pale kwa Young Master, lakini raba kali za Air Jordan ambazo nimevalishwa kutoka kwa David Sportswear pale Kariakoo. Nipo na Nai Official, mnyama mkali, moja kati ya ma celebrity ambao kwanza wanapoa yani. Ukizungumzia swala la upoaji, wenyewe wanapoa sana. Inakuwaje Nai?
Poa, mambo.
Uko poa?
Niko poa. How about you?
I'm good, umepoa sana.
Kama kawaida tunanyuka wanyama wakali.
Mnyama mkali.
OG.
Kutoka mbuga gani?
OG.
Okay, by the way Nai, how is business now inavyoenda, biashara inaendaje?
Namshukuru Mungu, God is good. Watanzania wanaendelea kunisupport every day na kazi inaendelea vizuri. Kama unavyoona na beauty na shine every day. Yeah.
Sasa hivi kumekuwa na watu wengi sana ambao wamejiingiza na kwenye biashara ya urembo. Tumeona juzi mke wa Lukamba, watu wengi wengi tu ambao wamejiingiza kwenye biashara ya urembo. Kutokana na watu kuingia sana kwenye biashara ya urembo, hii haijaathiri labda kwenye biashara, kuona labda kuna vitu ambavyo vinarudi nyuma?
Haijaathiri, ndo kwanza unajua kadri siku unavyozidi kwenda, wewe unagundua kitu na mwingine anafanya, ina maana ile inakuwa ina, kwa sababu ni huo ni utafutaji riski by the way, so inakuwa ni kitu kizuri. Unaweza usipende choice yangu, ukawa labda hauna choice ukaenda kwa mke wa Lukamba. Pia nilienda kumsupport kwa sababu pia ni mtu ambaye ameshawahi kuwa anakuja ofisini kwangu na ananiambia, yani kabla hata sijafungua ofisi umewahi kuni-inspire kwenye hayo mambo, so nilienda kumsupport by the way. Kwa hiyo ni kitu kizuri, mi napenda kufurahi na napenda kuona wasichana wanapokuwa wanajituma, wanafanya hivi, unafanya hivi kwenye pilika pilika maisha, unajua ni kwa.
Mimi nimejaribu kupita sana kwenye page, Instagram yako, account page yako ya Instagram. Nimekutana na comments nyingi sana, watu wana comment kuhusiana na shape yako. Oh, naye anajiongeza, sijui anajiongeza. Unajua kuna zile picha za, unajua zile wanaweka hii na hii. Unajua ile. Kuna picha ambazo mara nyingi umezipiga sana, shape unaonyesha nini kidogo kibiongo, unajua zile. Lakini kuna watu ambao wanaleta maneno mengi kwamba naye anajiongeza, sijui pia yeye anajiedit picha zile anazipitisha kwenye Beauty Plus, afu tunavuta kanani kidogo kanakuwa kakubwa.
Unajua ambacho nashindwa kuelewa sasa hivi utandawazi umekuwa mkubwa. Teknolojia, watu wengi wanaopenda picha hawatumii tena zile simu ambazo si teknolojia, sio watu wanatumia iPhone sana sasa hivi. So iPhone ina mwanga mzuri, inakung'arisha pia. Licha ya hivyo, wewe Mchaga unanijua, mimi ni mnyama mkali and unanijua yani, ukiniona mwenyewe nikisimama tu hapa mwenyewe unajua. Nataka kuambia kwamba mimi sio kwamba najiedit, mimi sijiedit. Maumbile yangu kwa kiasi chake, sio kwa kiasi kikubwa. Niko vizuri kiukweli and you know that.
Umejaliwa.
Ah, mashallah. Unajua mnyama anapokuwa mkali kuna idara fulani hivi zinakuwa ziko zimenenepa nenepa zimejaja. Sometimes unajua muda mwingine mambo ya kuedit ni kitu cha kawaida sana. Kama unaona picha imekaa kitu kimeshuka chini unapandisha kawaida.
Sometimes unajiboost.
Sometimes kiukweli sometimes najiedit kwa kiasi chake, kwa sababu huwezi tu kupiga picha hata umepeleka mjini hivyo hivyo, uangalie hata mwanga umetoka kidogo, lazima upitishe kibrush, kwa sababu Instagram kila mtu mzuri. So if kama unaona mtu anajiedit, jiedit na wewe.
Filter muhimu.
Filter muhimu. Ukiona mimi najiedit yanakukera, piga picha nzuri, vaa vizuri, poa, na wewe jiedit. Basi.
Unajua sasa hivi ukimzungumzia mnyama mkali ni top of the town yani. Kwa sababu kila kona ni mnyama mkali, ni mnyama mkali, ni mnyama mkali. Na hii ni kwa sababu ya watu wengi wanafahamu kwamba mnyama mkali sasa hivi amezinguana na mtu ambaye alikuwa naye kwenye mahusiano. Ndio maana inakufanya uwe top of the town. Though wewe ni top of the town siku zote. Mimi natamani kufahamu, huenda kwa umefanya interviews nyingi sana na Official na hujawahi labda kuweka wazi au kulizungumzia kiundani. Mimi natamani kufahamu sababu ya wewe na Moni kuzinguana nini? Nini ambacho kimeendelea? Nini ambacho kilitokea kati yako wewe na Moni?
Naomba niongelee tena iwe kwa mara ya mwisho, na labda kama itakuwa labda ni exclusive nyingine tena. Bana, mimi na Moni tumekuwa tuna migogoro mingi for long time. Sikutaka tena kuzungumzia wala sikupenda sana tena kuzungumzia iwe too much, iwe makelele. I don't like that, kwa sababu kila mtu ana maisha yake, kila mtu anaangalia maisha yake. Kitu kilichotokea kwenye mimi na yeye kutokuelewana. So, mwanamke unajua unapokuwa kwenye mahusiano huwezi kumpangia mtu.
So sisi tumeishi kwenye maisha ambayo ya kurekebishana. Kipindi cha nyuma aliwahi kunirekebisha na mimi nilikuwa najitahidi kumrekebisha, lakini kwa vitu ambavyo yeye maybe anafanya mimi havinipendezi. Lakini haikuwa rahisi na haikuwa imewezekana, ndio maana mimi nikaamua, najibu tu kiufupi, ndio maana mimi nikaamua ku give up. And yeah, ni hivyo, yani ni kwenye mitikasi ya kwamba utasikia leo kafanya hivi, kesho hivi. Unajua wanaume wana vitu vingi na mwanaume ni mtu ambaye huwezi kumchunga. So ukisikia kitu kimetokea hivi, so unaweza ukamuuliza akakujibu kweli I'm sorry, na vitu vingine vikaendelea. Ukamuuliza hivi I'm sorry. Sasa ile inakuwa too much. So kitu cha kuangalia sasa hivi maisha ni magumu. Ukiendekeza sana mapenzi huwezi kufanikiwa. So inabidi ufocus na vitu vya msingi. Kiukweli sisi kuzinguana tushazinguana sana. Kwa imefikia tu wakati hivyo.
Ulimfumania
Nishamfumania mara nyingi mbona.
na zote ukasamehe na ukamove on naye.
Of course, yeah. Kawaida hivyo vitu.
Kwa hiyo ilikuwa kubwa kidogo.
Lakini yani kitu kilichokuwa kikubwa zaidi, sababu kama mambo yake ya yeye kunifanyia mi kunicheat kufanyaje, mi nilishakuwa nimezoea, ni kitu cha kawaida. Lakini mara ya mwisho alikuja kufanya kitu cha mwisho, alidate na mtu wa karibu ambaye mimi najua kwamba yule ni shemeji, yani dogo anamuita mchizi shem, si ndio? Na anakuja daily na anafanyaje na tunaongea daily, unajua zile. So imeenda hivyo nilivyokuja kugundua, kujiweka pembeni. Kujiweka pembeni, nakumbuka hadi tulipokuwa tuko wote nikaondoka, nikawa niko mwenyewe. So pale kuna vitu vingi vilitokea, nilikuwa naumwa, si ilikuwa nini, akawa ananiuguza, lakini haikuwa ile rasmi kwamba mimi na yeye tumerudiana. Imeenda, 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 imeenda maugomvi. Yaani ugomvi ilikuwa ni kitu cha kawaida. Kwamba leo hii, kesho hii, na mimi unakuta labda tayari nisha give up, so naweza nikafanya kitu chochote. Nikajisikia nikaposti kitu chochote, au mimi nikafanya kitu chochote, kwangu ilikuwa naona ni sawa kwa sababu ni vitu ambavyo vimetokea, vishaniumiza. So yani nachoka hadi kuongelea hayo mambo.
Wivu wa naye unaweza kuwa ni sababu ya wewe na Awadhi kuachana, yani Moni Centrozone.
Sio wivu. Sio wivu. Unajua nikwambie kitu Mchaga, hata unapokuwa una date mtu, wivu unakuwepo, lakini sasa unakuta kama mtu anakucheat too much. Sasa nao sio wivu, mtu anakuonyesha dharau. Umeona? Kwa hiyo ili kuepuka zile dharau, wewe inabidi umwache, umwambie okay, wewe ili uwe free kafanya mambo yako. Huenda ikawa mimi siwezi kumlaumu, huenda ikawa muda wake na umri wake bado. Sio, unanielewa eh? Umri wake unamruhusu, status yake inamruhusu yeye kuwa na wasichana wengi. You understand? Mimi naweza kuhandle hivyo vitu, kusema kwamba bana mimi naweza sasa hivi kutulia nikafanya vitu vya msingi 1 2 3 4 5 6. Sasa mimi na vitu vingi kichwani nafanya. Nafanya biashara bado sija kuangalia vitu vingine, so yeah, haikuwa riski.
Hujawahi kumcheat?
Mimi toka nimekuwa naye kwenye mahusiano sikuwahi kumcheat like serious, lakini kama yeye kuna kipindi maybe alizingua, ategemee chochote au angetegemea chochote, ni kawaida.
Ina maana kuna kipindi ambacho mlizinguana alafu nawe ukaenda sehemu nyingine.
Cheat, ila kulikuwa na scandals hizo za huyo Fred kwamba mimi na date na Fred. Kwa hiyo scandal imeenda imeenda mpaka imekuja mara ya mwisho juzi tena. Yeah.
Lakini at that time baada ya wewe nyewe kuzinguana ni kweli wewe ulikuwa una date na Freddy.
Sikuwahi kudate na Fred, but ilikuwa ni rafiki tu. Yeah. Kulikuwa kuna ule ukaribu wa watu wanaweza, unajua mimi naweza nikawa date na wewe ila tukawa tuna ukaribu kama wa vitu fulani ambavyo mtu akawa kuna ile inaitwa nini, sitofahamu, lakini hatukuwa tumedate. Yeah. Yeah.
Okay. Naye una mambo mazito mjini. Mji huu unauchangamsha. Yaani mji unauchangamsha kila kona ukipita naye. Mimi okay. Nakumbuka ilikuwa ni safari ya Mbeya. Tulikuwa tunaelekea kwenye show ya Gigy Money. Ulienda kumsupport Gigy Money by the way, na pia Moni alikuwepo pia pale. Lakini wakati tuko Mbeya kuna kama kitu fulani ambacho kilitokea kama sintofahamu, kama kaugomvi fulani, alafu kuanzia pale tangu tulivyorudi Dar es Salaam kukawa hakuna mahusiano mazuri kati yako wewe na Gift Gigy Money. Kile kilichotokea Mbeya ndo sababu ya ninyi wawili kutokuwa vizuri.
Na Gift. Kiukweli nisingependa kwanza kumzungumzia kwa sababu sina sababu ya kumzungumzia, ila mimi nilienda kwa moyo wote kusupport kazi yake pia, japokuwa wale Swahili Flix walikuwa wametia mkono kidogo, mpunga kidogo, ndio maana nikaweza kupata nguvu ya kwenda.
Lakini yeye mwenyewe tu alizingua mwenyewe. Gift ni mtu wa kuzingua. So unajua mtu akiwa anakuzingua wewe unaweza tu ukaweka vitu pembeni ukaendelea na mambo mengine. Kwa hiyo ilitokea hivyo. Alizingua yani.
Alizinguaje? Hebu tuambie watu alizinguaje?
Alizingua yule, si anaongea sana. Anaongea sana Gift ya.
Ninachokumbuka ni kwamba tulikuwa kama club hivi naye samani, lakini inabidi tuweke wazi Watanzania wajue nini ambacho kinaendelea. Tulikuwa kama club, alafu kuna mtu nafikiri sio Gift yeye, kuna mtu fulani ambaye alikuwa anacheza na Moni, alafu Gift kama akawa anamtetea sijui yule mtu Gigy Money, yani akawa anamtetea yule mtu, lakini wewe kidogo kama ukawa ile situation ukawa umemind Gigi.
Kupenda kwa sababu yeye, wewe umekuta mimi tunataniana na mtu. Wewe unaingilia kwamba kwa sababu wewe ndio mwenye show, yani how vipi? Yaani kwa sababu gani wewe uingilie? Na kati sisi tuna maindiana wenyewe, wewe unaingilia ni kwa sababu gani? So alivyokuja kutaka kudoubt na mimi nikamdoutia, tukashautiana. After pale mimi nikaenda kwenye gari, akaja akanifuata tukaongea vizuri. Tena kuna maneno mengine akayaongea ya kumwambia Moni ambayo sio mazuri, yakanifanya mimi na Moni tukagombana. Umeona? Lakini si baadaye tukaondoka, tukaenda zetu kuchill sehemu nyingine na tukaondoka kivyetu. Ndio kitu tunachokumbuka. Na kutokea pale tulikutana tu kwenye shughuli ya Jonijo na Isi story, lakini yani hatuna story.
Sasa hivi amuongei wewe na Gigy Money
Tuongee. Tulikutana majuzi hatukuongea.
kabisa yani.
Kuongea, lakini tunaweza tukakutana hapa pia tukaongea.
Sasa
Iko hivyo.
kwenyewe mnakupwa na kujaa.
Ni kupwa na kujaa, maji kupwa maji kujaa. Yeah.
Haujutii kugombana na rafiki yako Gigy Money ambaye chanzo ni Moni Central Zone ambaye sasa hivi hauko naye tena kwenye mahusiano?
Yaani mimi nijutia kugombana na Gift? Hapana, sijai kujutia. Yaani na wala siwezi kujutia. Yaani kwa sababu ni kitu ambacho tunaweza tukakwaluana hapo tukacheka hapo hapo. Kwa hiyo yani sioni, yani kwanza katika vitu ambavyo sijai kuvizingatia ni kugombana na Gigi. Yaani sijai kuzingatia kwenye maisha yangu. Naweza tukagombana na tukakaushiana na tukakutana yani kokote na tukacheka. Kwa hiyo sijawahi kuzingatia vitu vya kugombana na yule msichana kwenye maisha yangu. Yeah.
Wewe na Moni mmekuwa na tabia ya kuachana, kurudiana, mnachana, mnarudiana. Sasa hivi hapa umesema katu katu hutoweza kurudiana na Moni. Ikitokea Official Nai amerudiana na Moni, na hata kama kisirisiri tutajua, ikitokea Official Nai amerudiana na Moni Central Zone kutokea Majengo Sokoni Music, Watanzania unawaahidi kitu gani? Au Watanzania wafanye nini juu yako kuona wewe na Moni tena mmerudi?
Tanzania ni watu wa kuchamba, wa kuongea, wa kutukana, wanifanyie vyote, lakini sina sababu ya kuwa naye. Sina sababu ya kuwa naye kwa sababu umeona ugomvi huu wa mwisho nimejaribu kukwepa, yani kutaka kuto kuongelea sana, lakini yani sio nikwambiaje. Yani ni ngumu sana, ni ngumu sana of course, yeah.
Hivi kati yako wewe na Wadhi nani ambaye alikuwa na wivu sana wakati mpo kwenye mahusiano? Yaani alikuwa na wivu.
Mimi nilikuwa na wivu actually. Na yeye ana wivu sana tu. Nilikuwa na wivu and lakini ilifikia wakati unapokuwa unamuelekeza mtu kwamba mimi sipendi ufanye hivi hivi na hivi, anafanya na anakuonyesha na anakuonyesha na hata ukisema sorry unarudi, you know, zile ups and down. Kwa hiyo anakuchukulia poa. So kutokea pale mimi sina wivu naye, naweza nikasema. Yaani sina wivu kwa, yeah, of course.
Sasa hata ukisikia anatoka na nani, hata kama akitoka tena na mdogo wako
Yaani labda nilozaliwa naye tumbo moja. Mademu hawa wa mjini. Yani siwezi I don't care kwa sababu mbona vitu vingi tushaona hizo video ana track sijui na nani na dada yetu.
haikuumizi.
Hainiumizi wala hainishtui. Yaani sishtuki. Ndio kwanza mtu ananitumia, "He, jamani, umeona Moni na Gigi wana track." Naambia kaposti nani kwani mimi wote sijawafollow, mimi sijamfollow Gigi, sijamfollow Moni. Na wao hawajanifollow pia. Sijui nini nini. Naambia jamani, kuna vitu vya msingi. Nionyesheni hata kuna nywele gani kavaa Nicki Minaj ya kubadilisha rangi, mimi nibadilishe jamani, ni post nipate wateja.
Unfollow.
Ah, of course.
Hutaki kuona mambo yao.
I don't want. Wala sina sababu ya kuangalia. Sasa mimi na mview Moni au Gigi na view kwa sababu gani?
Kazi za Moni labda akitoa ngoma mpya.
Gani yani?
Si mziki wake Moni mwana hip hop.
Ah, tutausikia kaka.
Majengo Sokoni Music.
Mziki unasikika kokote. Yaani hata kama usipomfollow mtu. Mimi Unasikia nyimbo kokote.
Gigi ngoma zake.
Mimi sijamfollow Mr. Blue na nyimbo yake nimeikariri, naimba mistari yote na yeye hajui kama naijua wala naipenda wala nimeikariri. Kwa hiyo ni kawaida.
Utaweza kumsupport Moni kwenye kazi zake au Gigi labda? Imetokea labda amekutumia kitu post nini, ngoma hiyo.
Nisha support sana, so inategemea.
Tegemea na nini?
Inategemea. Inategemea. Tu yani from nowhere niamke asubuhi ni posti nyimbo ya mtu au kazi ya mtu. Hajanicheki, hajafanyaje?
Ah, amekucheki labda. Au ameongei.
Hatuongei, siongei na mtu yoyote kati ya hao.
Mambo yamekuwa makubwa.
Mazito.
Bi mkubwa anasemaje? Mama Nai.
Mamangu hataki marafiki, hataki niwe na hataki yani kwa sababu hataki too much ile. Yani anapenda privacy, yani anapenda mtu ana private yake mwenyewe. So ananishauri sana kuwa na private kwa sababu watu ambao unakuwa nao sometimes au wanakuzingua. So kadri unavyozidi kwenda ili uweze kufanikiwa, unajitahidi kuwa na private yako, unafanya vitu vyako kwa kuona kwamba bana hivi vitu inabidi viwe private, private, private. Watu wanakuja tu kushtukia kwamba fulani kafanya hivi. So na pia najifunza zaidi.
Sawa, kwa kumalizia naye, kumekuwa kuna majibizano kati yako wewe na Moni kwenye mitandao, kwa Instagram tunaona oh, umetupa dongo hili, katupa dongo hili, unajua zile.
Alafu ngoja nikukatishe. As always yeye ndo anaanza kutupa madongo. Ukifuatilia, katupa madongo, wewe unanitupia madongo, mimi ni nani nisikujibu? Na majibu mimi pia. Kwa hiyo nakujibu na kadri utakavyoongea, ukinikera na kukera, kwa hiyo tunakuwa tumekerana.
Sasa una lipi la kumwambia kwenye haya masuala ya kutupiana tupiana madongo kwa hichi kitu ambacho kinaendelea, hii hali ya hewa hii?
Mimi nachoshauri kwanza mimi mwenyewe tu napenda kusema mimi nafuata mambo yangu, naangalia mambo yangu na siwezi kumuongelea, na yeye pia afate mambo yake. Si mambo ya kunifuatilia, sijui kwamba sijui naye amefanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, labda kuongea na mtu ambaye labda mimi she's my family, I don't need that. Wewe ishi maisha yako, kila mtu ishi maisha yake. Hamna anayekufuatilia bro. So na mimi usinifuatilie, tusifuatiliane. Yeah.
Kumbe nakufuatilia. Nasikia hadi mkiendaga wapi kule mkakutana beach Kidimbwi, anakufuatilia.
Hey, of course, asinifuatilie yeye nani, dunia yake.
Bado kumbe anakukubali.
Mi mnyama kabisa. Yaani kwa nini asinikubali? Nina kasoro gani? Nimepoa kaka, unanionaje?
Bwana nakubali mnyama mkali. Bwana tulikuwa na mnyama mkali naye official, nafikiri umesikia mastori mengi sana kuhusiana naye, kuhusiana na mahusiano yake, kuhusiana na vitu kibao ambavyo vinaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Mimi ni Mchaga OG, nikumbushe kwamba mimi nimependezeshwa na Young Master Classic Wear, sehemu ambapo unaweza ukapata jeans kali, ukapata makoti makali, ukapata pamba kali, yani kila aina ya nguo ambayo unataka, casual, official, kila kitu unaweza kukipata pale. Lakini pia ukisogea pale Kariakoo, mtaa wa Msimbazi B mkabala na msikiti wa Idris, unaweza kufika pale kwa David Sportswear, alafu kachukua raba yako kali ya Kinyamwezi, kila aina viatu pia unaweza kupata pale, casual, classic, official, kila aina ya kiatu unaweza kupata pale David Sportswear.